Maeneo mbalimbali Tanzania yameamka yakiwa na mabadiliko ya bei za mafuta ikiwemo katika mkoa wa Arusha.
Athari maana tumetoa 1500 na keti nilikuwa ni 900.
Pamoja na kuwepo kwa ongezeko hilo la bei ya mafuta, Ayo TV pamoja na millardayo.com imepita kwa waendesha daladala, waendesha pikipiki pamoja na watumiaji wa vyombo vya moto ambao pia wametoa maoni yao kuhusiana na ongezeko hilo.
Hali ya usafiri ilikuwa ni shida sana leo, maana kutoka Entel mpaka Jogoo ni 1500.
Kwa nini?
Wanadai mafuta ni 4000 lita.
Okay, wewe unatumia usafiri gani?
Ice. Wanasema mafuta yamepanda bei. Kwa sababu ya vita Ukraine 9.
900.
Wamesema mafuta yamepanda bei maana wamenunua lita 4000. Athari maana tumetoa 1500 na keti nilikuwa ni 900.
Naitwa Aaron Bryson Yohana.
Kazi yako ni kazi gani?
Boda boda. Leo yani nimeamka saa 12 kwenda Sheli. Naambia niwekee mafuta 30,000 hapo lita 10, ananiambia mafuta yamepanda bei 40,000 lita 10. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia lita ni 3,900 na hiyo. Tukamwambia bwana, inakuwaje sasa tutateseka abiria yetu bwana, tunayozoesha bei ya kawaida itakuwaje? Wakasema ndio hivyo, mafuta yamepanda bei kutokana na mipaka huko staili gani, kwa hiyo imeshindikana yani. Kwa hiyo hapo hivi tulikuwa tunaomba kama ni kitu wazidi kupunguzia hata bei ya mafuta kidogo, kwa sababu hatuelewi, wateja tunashindwa kuwabeba, tunashindwa kufanya kazi, tunakaa kijiweni toka asubuhi mpaka saa hizi yani. Yaani mpaka toka asubuhi nimepeleka abiria moja tu 2,000. Tena yeye wenyewe nimemuomba kumbembeleza kwa sababu sina hata hela ya kula. Kwa sababu mafuta yamepanda bei, ukimwambia abiria sehemu ya 3,000 anataka umpeleke kwa 3,000 hiyo, ukimpeleka kwa 3,000 hiyo ni hasara. Kwa hiyo hapo ni changamoto kubwa sana kwa sisi bodaboda, hatuna hata hela ya kula, tunakaa kijiweni toka asubuhi tumepaki tu hapa. Mafuta yamepanda sana, yani wangefanya hata mpango wa mafuta watulegezee kidogo. Yaani kwa maisha ya watu wa kawaida ni kwamba watashindwa kufanya yani chochote kile wanachofanya kwa wakati. Au mafuta tunaona alivyopanda. Mtu ukimwambia 2,000 sehemu ya 1,000 hawezi kubali kupanda. Kwa hiyo itakuwa ni wagharimu watembea kwa mguu sana.
Naitwa Ernest, naelekea kwa mrefu. Sasa kutokana na hali ya kupanda kwa mafuta kutoka hii 500 inaweza 600, inawezekana ikafika 1000. Kwa hiyo tutashindwa hata kusafiri kutokana na hali ngumu ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo hali inazidi kuwa ngumu, maisha ndio yanakuwa magumu, nauli zinapanda, hivyo ndio hivyo harakati inakuwa hivyo. Leo upatikani wa daladala leo kidogo ilikuwa ni mgumu kwa hali ya kongamano ila Kisongo kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kidogo tumepata changamoto kidogo ya usafiri. Kwa hiyo hali imekuwa sio nzuri.
Kwa siku mzunguko wetu wa kutwa nzima wote tunatumia mafuta lita 20 au 20 na pointi kidogo, lakini mafuta lita 20 kwa tunaweka kwa shilingi 60,000 ambapo unapata lita 20 na pointi. Lakini sasa hivi ili uweke mafuta lita 20 unatumia shilingi 80,000, ambapo kama leo maisha yetu Mungu ndo anajua, sijui nini kitakachoendelea hapo baadaye, lakini kwa ujumla ni mtihani. Daladala zipo lakini ni moja moja, so nyingi kivile kama ilivyokuwa jana. Sasa sijajua ni kwa sababu ya mafuta au watu na mambo yao, lakini haswa sisi tunalia nao ni LATRA, kwa sababu LATRA wako haraka sana kuandika faini. Yaani kosa kidogo wameandika faini. Sasa watu wasio kapandisha nauli kiolela na wao wanaliona na siku zinazidi kwenda. Nimeenda trip moja tu, na kwa siku naweza kaenda trip 3 4, lakini nimeenda moja tu, kwa sababu sasa nikiangalia mafuta yenyewe naona kama ni mtihani, yani naenda kwa kudemadema.
Imeelezwa kwamba kupanda huko kwa bei kunachochewa na vita vinavyoendelea kati ya Marekani kushirikiana na Israel dhidi ya Iran. Bei hizo zimetangazwa hii leo Aprili mosi 2026, ambapo zitatumika kwa mwezi huu, ambapo kwa upande wa bandari ya Tanga mafuta ya petroli ya rejareja yamepanda kutoka 2925 mpaka kufikia 3881 kwa bei ya rejareja, huku kwa upande wa bandari ya Mtwara mafuta ya petroli yamepanda kutoka 2956 mpaka kufikia 3912 kwa rejareja. Pamoja na kupanda bei kwa mafuta hayo, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imewataka wasafirishaji nchini kuwa watulivu na kuepuka kupandisha nauli kiholela kufuatia kupanda bei kwa mafuta ya diesel, petroli na mafuta ya taa kwa mwezi Aprili.
Mdhibiti ambaye ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ana jukumu La kutoa mwongozo na kuwataka wasafirishaji wawe tulivu. Sisi tumeliona, tunafahamu vita vinavyoendelea kati ya Marekani pamoja na Iran na Israeli ndio sababu kubwa iliyosababisha bei za mafuta paa, na haijawahi kutokea katika historia yetu sisi katika udhibiti wa nauli kupanda nauli, bei ya mafuta kwa kiasi hiki kikubwa. Hawa Tanzania vipato vyao hivi vidogo ndo wanawachangia wao kwenye uwekezaji wao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tusitumie hii kama nafasi ya kuwaumiza. Hata kwa imani zetu ni dhambi kutumia shida za watu kujipatia. Hata Mungu anaweza asikupe baraka kwenye hiyo biashara. Lakini mtu ambaye atakuwa muo kwenye charity bila kuathiri mwekezaji wake, angalau break even katika hiki kipindi cha mpito, tunawasihi sana msiongeze nauli bila idhini ya mamlaka, na sisi hatutasita kuchukua hatua kali kwa sababu umekwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo tunakuombeni sana sana wasafirishaji, tukae kama nilivyoeleza hapa mwanzo, hatuna migogoro sisi na wasafirishaji, tunazungumza. Kwa hiyo tukae tuzungumze mezani, tuone namna gani tunavuka katika hali hii, na hatujui mwezi ujao itakuwaje. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja, tuwe karibu. Hili ni janga la dunia sasa hivi.
Ikumbukwe kuwa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei mpya za mafuta kwa mwezi Aprili, ambapo mafuta ya petroli yamepanda bei, huku katika mkoa wa Arusha kwenye upande wa mafuta ya petroli yakipanda bei na kufikia 3929, huku diesel yakifikia 3915.